Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Ya, nimeona wanapambana sana this time, lakini Mlandege niwapongeze kwa sababu kikosi chao wachezaji wamekaa pamoja kwa muda sasa.
Ndio.
Kuna wachezaji ambao walisajiliwa, mfano kama yule James Mlange alisajiliwa msimu uliopita, yani Mapinduzi inaanza ile ambayo nadhani ilichukuliwa na msimu uliopita ule. Mlange ndo alikuwa ameingia kwenye kikosi, lakini hakuonekana kuwa vizuri zaidi, lakini this time kwa kuwa amekaa pamoja na wachezaji wengine zaidi ya mwaka ameonekana kuimarika zaidi. Basham pia unamuona sasa hivi anacheza kwa swag, jinsi ambavyo anafuatilia zile second balls, hata goli ambayo amefunga jana unaona kabisa ni juhudi binafsi, ana kasi, ni mwepesi, lakini pia ana uwezo wa kutia pressure mabeki kutokana na jinsi ambavyo anafanya movement zake. And then Yusuf Athmani kwenye midfield pia amekuwepo kwa muda sasa, ni mchezaji mwenye uzoefu, uwezo wake wa kutani, wepesi, kupokea mpira katikati ya msitu, ana hiyo agility pia. Mwinyi Haji pia kwenye midfield naye anafanya kazi nzuri sana. So wamekaa pamoja, wametengeneza chemistry pamoja na kwamba walikuwa na struggle kiuchumi, lakini wameonyesha hali ya upambanaji. Kitendo cha kwenda kushinda dhidi ya Simba ile ilikuwa ni confidence booster, kwa sababu unajua ni kama ndoto, yani unamfunga vipi Simba afu pasipo kutegemea. So ile ni kama iliwaongezea morali, wasema okay, tunaweza tukafanya kama tumemuondoa Simba ambaye ni favorite kwenye haya mashindano, kwa nini tusimfunge NAMUNGO? Kwa nini tusimfunge Singida? So wachezaji wamepata confidence hiyo ya kuendelea kupambana, that's why unaona wanafanya vizuri sana.
Yeah.
Kwa hiyo chochote kinaweza kikatokea kwenye mchezo wa fainali, kwa sababu kwanza watakuwa wako nyumbani, wako na tunasema man on. Man on ni mchezaji wa 12 ambaye ni shabiki, kachana na wale wachezaji 11. So unategemea spectators wote asilimia karibu 80 watakuwa ni Wazanzibari, na lazima waisupport timu ya nyumbani ambao ni Mlandege. Kama wangekuwa wanacheza na Simba au Yanga ungesema labda ingekuwa 50-50, lakini wanacheza na Singida, timu ambayo kwangu mimi siamini kama ina fan base kubwa hiyo Zanzibar. Kwa hiyo unategemea watu wengi sana watakuwa na support Mlandege. So watakuwa wanafeel hiyo vibe jukwaani kwamba okay, tuko na support kubwa sana. So hata wao watakuwa wanapata ile hali ya kupambana, ndio kitu ambacho kinaweza kikaleta ugumu sana. Lakini uwanjani bado naamini kwamba Singida wana quality zaidi kuliko Mlandege, lakini sasa hatuwezi kuacha hiyo Manon shabiki wa 12, kwa sababu Manon anaweza akabadilisha matokeo kutokana na jinsi ambavyo anashangilia, kwa sababu mashabiki wakiwa wanashangilia sana inaweza ikatokea tukio kwenye penalty box ni 50-50, mwamuzi akawa anajiuliza nitoe penalty nisitoe, lakini kutokana na kelele za mashabiki zinaweza zikamconvince mwamuzi akatoa penalty. Hiyo ndo advantage ya kuwa na mashabiki wengi. Kwa hiyo tutegemee kuona fainali ambayo itakuwa ni nzuri zaidi, fainali ya kiufundi kama ambavyo amezungumza George. Wazanzibari wanapenda sana kuweka ball chini, lakini Singida wote tunajua quality, haina hata haja ya kuelezea. So itakuwa ni mechi nzuri kwa kweli.
Sawa, itakuwa ni mechi nzuri, lakini yote kwa yote bana, lazima pia tupongeze kazi nzuri ambayo inafanywa na rais wa ZFF Abdulatif Al na katibu mkuu wake Hussein Ahmada, rafiki yangu huyu. Bila shaka kuna utulivu, nazungumzia eneo la utulivu, kwa sababu wakati mwingine ulikuwa unasikia ZFF huko migogoro ya hapa na pale, mivutano ya hapa na pale. Unajua sehemu yoyote kukiwa na utulivu basi kila jambo linakwenda katika mstari wake, na ndio maana mpaka hivi sasa unaona wanapata dhamini kadha wa kadha ambazo zinaingia katika shirikisho la soka pale Zanzibar, na bila shaka waendelee hivi hivi ili soka la Zanzibar liendelee kukua na kuwa juu zaidi ya hivi ambavyo lipo sasa. Asante.
Mwalimu Ambangile, tuko katika dirisha la usajili. Unahisi kuna kifaa chochote kinaweza kikawa kimeonekana pale Mlandege au kwa timu ambazo pia zimeishacheza kikaja bara? Because kuna watu wana macho. Nani ambaye amekuvutia sana sana?
Da, katika level ya kucheza timu ya kama katika level ya kucheza hizi timu ambazo yeye anatamani hizi kubwa, nafikiri na pana katika hizi timu kubwa, kwa sababu naangalia vikosi vyao jinsi vilivyo, yani kwa sababu kwenye sehemu ya ufungaji sio sana. Ukisema kwenye midfield ndo ambayo sehemu amenivutia, lakini kwenye hiyo midfield yenyewe angalia kama timu wa Azam eneo lao la kiungo Kenny Muguna, Sospita, Ndala, Akaminko, yani pale utakuwa unaenda alafu sijui utahitaji kwa hichi nilichokiona, labda kama wakija alafu waoneshe zaidi itakuwa ngumu sana.
Na pale pako moto.
Angalia Simba nayo eneo lao la kiungo, Yanga eneo la kiungo, hata kwenye safu hizo za ulinzi, yani I don't know, pagumu, yani pagumu kweli kweli, kwa sababu sijaona beki katika hizi timu za Zanzibar zilizocheza ambaye uwezo wake amemzidi Abdalla Heri, na kila mtu akiwa fit Abdalla Heri inawezekana akaanzia benchi ya Azam, akaanza yule Mkameruni nani
Ndoe Maliku.
Maliku pamoja na Amoa.
Amo
Saa nyingine anachezaga mpaka Charles Edward sasa hivi. Kwa hiyo yani unaona jinsi gani kulipokuwa ugumu kwenye goalkeeping, labda uwe second choice maybe kwa magolikipa ambao wanao Simba, Yanga sasa hivi. Azam amesajili golikipa mwingine. Kwa hiyo labda iwe chini ya hapo, kwa sababu sio mbaya unavyoenda huko alafu unavyo perform vizuri ndio unaenda kugonga hodi katika zile timu nyingine.
Unazidi kupanda. Yeah.
Kwa hiyo inawezekana labda katika timu kama hiyo NAMUNGO, sijui inawezekana maybe Mtibwa, Coast watakuwa wanaangalia wachezaji, kwa sababu Maabadi si ametokea Zanzibar na yuko Coast sasa hivi anaongoza safu ya ushambuliaji ya Coast.
Yeah.
Kwa hiyo labda katika timu zingine kama hizo kwamba uje huku alafu ukiwashi, kwa sababu wako wachezaji ambao wamecheza vizuri katika hizi timu zingine ndio akadondokea katika zile timu kubwa. Naona sasa hivi Sopo anaendelea pale alipoishia katika timu ya Coast alipokuwa anafanya sasa hivi Azam. Na nafikiri saizi hata Kaliongala njia pekee ya Sopo kwa benchi labda akiwa ameumia, vinginevyo hawezi kukaa benchi tena ile timu jinsi anavyofunga na ana offer kitu kingine tofauti.
Sure.
Kwa wapo wachezaji wengine ambao wameperform katika hizi timu, nafikiri tulimuona Habibu jinsi alivyokuwa, alianzia zake Mbeya Kwanza, kumbe inawezekana watu wamemnasa. Wapo wachezaji ambao wanatokea katika hizi timu zingine alafu wanapata fursa, kwani Diki pamoja na Kibwana Msheri wote wametokea Mtibwa huko.
Yeah, Mtibwa Sugar huko.
Kwa hiyo perform katika hizi timu zingine vizuri alafu naenda kule, lakini kama moja kwa moja kutoka kule kwenda Simba, Yanga ama Azam, kwa haya mashindano nilivyoangalia kwa wachezaji kutoka Zanzibar, nafikiri watakuwa na mlima mrefu sana, kwa sababu hizo timu katika nafasi ambayo nimeona wana quality za kutosha.
Lakini timu pia za hapa zina cha kujifunza. Kwa sababu tunajua hii michuano ni mikubwa na kama unataka kombe bila shaka natakiwa upeleke nondo zako zote. Ila sasa ile kidogo kupeleka wachezaji wale ambao wamekuwa wakianzia benchi labda kikosi B wangeweza kuchukua kombe.
Wanatosheleza Mwanaidi wale wanatosheleza kabisa.
Sasa cheki sasa unaona yaliyojitokeza.
No, nafikiri kwa mfano kama siamini kama wachezaji wenyewe, kwanza wachezaji wenyewe hawezi kujitetea kwamba unajua sisi tuliokuja kucheza huku sio wale wenyewe. Huwezi kusema hivyo kama mchezaji.
Hauwezi, yes.
Kocha mwenyewe itakuwa ngumu kujitetea kwa sababu msingi wa kusajili timu ni kusajili wachezaji 25 mpaka 30. What if wengine wakiumia ama kadi nyekundu ama vipi? Kwa hiyo au wengine waliobaki inabidi wacheze. Kwa kwangu mimi walikuwa tu, kwa sababu hizi timu zingine ambazo zimefika finali mpaka nusu finali, angalia wachezaji kwamba wangapi labda wataingia katika hivyo vikosi vya Yanga, Simba au Azam. Inawezekana watatu au wanne hivi, sio wachezaji wote 11. Kwa waliobaki wale, unataka kuniambia saizi kuna wachezaji maybe Akpa ni jinsi alivyo, wanataka kuniambia NAMUNGO hawezi kumsajili?
Inawezekana.
Sasa je, mbona NAMUNGO amefika finali na katika eneo lao la kiungo anaweza kana mtu kama Akpa?
amefika nusu finali.
Nusu finali, yes. Yaani watashindwa kuwa na mchezaji kama, au unataka kuniambia Akpa ni hawezi kucheza kikosi cha kwanza labda cha Mlandege?
Yaani Ambangile, issue iko hivi, endapo Simba, Yanga tukiwatoa tu Azam ambao tuliona vifaa vyao vingi vikiwa vinacheza, wangeamua kupeleka ile squad ambayo tunasema hii ni krimu yao, bila shaka tungeweza kuwaona wako finali saa hii.
Ni possible. Yeah. Yes, of course sio guarantee, lakini bado nasema kwamba hata hao waliocheza bado walikuwa ni good enough kufika maeneo, kwa sababu unaangalia timu ambazo zimefika nusu finali mpaka finali katika vikosi vyao. Sasa hivi Singida wanaweza wakaenda kunyofoa kwa zile timu Simba na Yanga, wanaweza wakaenda kunyofoa pale wachezaji ambao wamecheza katika yale mashindano kwenye timu kwenye kwenda katika kikosi chao. Mlandege pia tena, Mlandege ndio anaweza kukusanya wachezaji wengi sana. Kwao wasije wakakaa wakatengenezewa excuse kwamba hatujapeleka, unajua kile kikosi chenyewe. Hao waliokuwepo bado walikuwa wanaweza kutosheleza kupambana vizuri katika mashindano. By the way, Yanga hakupoteza mechi.
Yeah.
Kwao bara nikaa nisema okay, hatujapoteza mechi. Kilichotokea tu zile kanuni tu kwamba kuna draw, sijui wameshinda moja, wengine walipata matokeo bora zaidi yao, labda wamefika pale, lakini wanatosheleza kabisa.
Au Singida ambaye amepiga 4 Azam, ilikuwa ni unaona meno kwa meno na Yanga 1-1. Kwa kumbe yani hata Yanga,
Singida ambao wao wamepeleka krimu yao.
yes sawa, lakini wa Singida ambao wamepeleka krimu wameshindwa kumfunga Yanga, ilikuwa ni sare ya 1-1. Kwa hata Simba nao pia unaangalia wanasema kumbe hata sisi tungeweza kuruka na mtu yoyote hapa. Kwa wasije wakakaa wakatengeneza excuse, wajue tungepeleka kile kikosi. Hao waliokuwepo wakisema hivyo watakuwa wanawakosea heshima hao wachezaji wengine. Mwisho watajiona kumbe si hata hatustahili kuwepo Simba na Yanga, kwamba yani wanatuona kwamba labda ingeenda krimu ile ndio ingefanya vizuri kuliko sisi.
Mwanaidi, swali lako louliza nikitaka kujibu kidogo hapo. Nadhani kuna wachezaji wawili wa Mlandege timu nyingi za bara zitakuwa zinawatolea macho.
Kwa jicho lako ambavyo umeona.
Mimi kwa jinsi ambavyo nimeangalia, kuna ule defender nani, Mohamed Ali, alikuwa man of the match kwenye mechi dhidi ya Simba. He was superb kwenye defense, alikuwa ana win kila cross, tackling, jinsi ambavyo alikuwa anafanya marking kwenye box alikuwa ni mzuri kweli kweli. Kwa hiyo najaribu kuangalia hata kama sio Simba na Yanga, hawa wengine hawa watakuwa wanajaribu kuangalia kwamba okay, kuna kitasa huko, kwa sababu tulimuona Baka bwana anajoin Yanga pasipo tena hata kutegemea. And then Basham Saul, pamoja na kwamba nimemtazama vizuri, akifika kwenye final third bado kuna wakati anakosea kwenye maamuzi yake, yani ile end product bado hajaboresha zaidi, lakini ile kasi ambayo anakuofa, timu nyingi unajua za bara zinatumia counter attack. Mfano ukitazama kama Ruvu Shooting watakaa nyuma, watakusubiri kwenye counter attack, though wamekuwa na matatizo ya kufunga magoli this season. Kwa hiyo watakuwa wanatoa macho wasema okay, kuna kifaa anaweza akatusaidia. Yule Saul nadhani akipata mwalimu mzuri akamwambia okay, unajua mshambuliaji, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kuzingatia ni kujiamini, kwamba kila unachokifanya lazima kitokee. So jaribu kuinua kichwa chako juu, tulia, toa maamuzi ambayo ni sahihi, utakuja kuwa mchezaji mzuri. Anaweza akabadilika kwa sababu ana kasi, naona ana wepesi ule, anaweza kuja kuzisaidia hizi timu za bara. So nadhani ni wachezaji wawili ambao kwangu mimi nimeweza kuwashuhudia ambao timu za bara zinaweza kuwa zinawatolea macho katika dirisha hili. Nadhani hizi siku 5 tunaweza tukasikia chochote.
Haya, tutegemee labda tutasikia chochote kwa jicho la Hans.
Yeah. Kabisa, naona kuwa kuna swali zuri umemuuliza George Ambangile juu ya timu hizi Simba, Yanga kupeleka wachezaji ambao hawapati fursa sana kwenye ligi kuu kuanza kikosi cha kwanza. Swali langu la msingi tu kwa Nasri kwanza. Simba na kikosi kipana chenye wachezaji wenye uwiano.
Wana kikosi kipana, wachezaji viwango vyao wanatofautiana tofautiana.
Ndio.
Kwa mfano kwenye eneo la namba 10 kuna utofauti wa Chama na ukiwa na Okwa.
Okwa, ndio.
Akicheza Mohamed Hussein na akicheza Gadiel kuna utofauti.
Gadiel
Akicheza Akpani, akicheza Mzamiru kuna utofauti.
Akpan,
Kapombe akicheza yule Israel kuna utofauti. Kwa hiyo wana kikosi kweli kipana, lakini viwango vya wachezaji vinatofautiana.
Yanga je?
Ni hivyo hivyo.
Ni hivyo hivyo eh?
Yani ni ngumu sana yani kuwa na wachezaji watatu ama wachezaji wawili kwenye position moja alafu wakawa wanafanana vile vile. Yani leo hii akicheza mtu kama Ibrahim Bacca alafu akiwepo na Dickson, ukasema atakachokupa Dickson ndo atakupa Ibrahim, inakuwa ngumu kiasi fulani. Ama sehemu ambayo atacheza Aziz hivi sasa, mtafute mtu mwingine ambaye anaweza akakupa kile cha Aziz.
Kwa hapo hiyo inamaanisha kabisa kwamba wachezaji wanatofautiana ubora. Maanake tunajikita kwenye eneo la ubora.
Yani
Uwiano wa viwango vya wachezaji hapa. Maanake kila mchezaji anakuwa na sifa zake, lakini ukiwa na kikosi chenye upana basi hata wachezaji wawe wanashabiana basi.
duniani nafikiri imekuwa hivyo.
Hata
Haiwezekani.
Inakuwa ngumu.
akikosekana huyu basi huyu hapa unaona ubora ule ule, kiwango kile kile.
Haiwezekani. Haiwezekani. Ndio maana kuna first 11. Haiwezekani.
Lazima kuna mmoja atazidi, mwingine atakuwa average labda.
Haiwezekani. Haiwezekani. Ni ngumu sana ya duniani kupata katika position moja wachezaji wawili wanalingana uwezo.
Ndio.
Ngumu sana. Sio kwamba haiwezekani, ni ngumu sana, lakini
Huoni daraja la Gadiel Michael na Shabalala kuna umbali mrefu sana?
ndio ilivyo.
Ndio hoja yangu ilipo hapo.
Ya, na
Yaani daraja la Okwa na Chama huoni kuna umbali mrefu sana?
alafu no, huwezi kupata Chama wawili.
Ndio.
Yaani Ambangile mimi nakuelewa vizuri sana, na hata hiyo hoja kweli ambayo Nasra amezungumza na yeye pia unaizungumza mimi naelewa, lakini nazungumzia tu ule yani ule uwiano unakuwa yani umbali ni mrefu sana, unapishana sana yani. Kila mmoja ana ubora wake. Ambangile una ubora wako, Hansi ana ubora wake, mimi nina ubora wangu, Ahmed Abdalla ana ubora wake, Mwanaidi, Yusuf Mkule. Lakini je, ule ubora watu wanatofautiana sana? Yani ule uwiano ule. Umeona?
Wewe unaweza ukajua factors za kwa nini watu wanapishana sana.
Wengine viwango vyao kawaida, au kwa ni kawaida.
Nikwambie kitu, umetoa mfano wa Gadieli na Shabalala, si ndio?
Ndio.
Gadieli kabla hajahamia Simba, daraja lake ya Shabalala lilikuwaje?
Sasa yupo Simba. Alikuwa yuko juu na alikuwa anapata panga pangua chini ya kocha Emmanuel Amunike.
Hata Yanga pia.
Yanga, Azam FC. Lakini kwa hivi sasa ndio pale tunazungumzia upana sasa.
Ndio nakwambia inabidi ujue factors kwa nini saizi yuko chini.
Na
Kwa hiyo sasa inabidi apatikane mwingine mwenye uwiano.
Factors ni nini? Factor ni ipi kwa nini yuko chini? Hilo mbona unalikimbia?
ni Mohamed Hussein bench. Kwa hiyo ukimleta mwingine pia akiwa anakalia bench sana, obvious kiwango kitashuka.
Utapungua tu.
Sasa benchi. Benchi. Yeye ndo anasababisha kukaa benchi.
Hata ukimleta mfano sehemu hiyo ambayo utamleta Mohamed Hussein, Mohamed naye akianza kuwekwa bench atashuka, alafu tutasema daraja la huyu aloletwa na Mohamed ishaanza kuwa kubwa.
Inabidi aonyeshe ushindani. Je,
Mohamed akikaa bench sana naye ataporomoka.
Kwa hiyo narudi kule kule kwa Mkai.
Tutakesha hapa. Tuondoke.
Unajua point ambayo Mkai uko naizungumzia, mimi naona kuna utofauti mkubwa wa first 11 ya Simba na kikosi cha pili. Lakini hii imetokea nadhani ndani ya msimu uliopita na msimu huu. Katika misimu mitatu ya nyuma, Simba vikosi vyao viwili vilikuwa kama vinashabiana. Kwa sababu leo akianza Boko utamkuta Mugalu yuko benchi, si Kagere yuko benchi.
Yuko nje Kagere.
Utamkuta ameanza Chama Ralibwale yuko benchi. You see? Kwa hiyo imekuwa ni tofauti. This time wachezaji wengi ambao wanaanza kwenye kikosi cha kwanza wana quality, lakini ambao wako bench pia wameridhika na benchi.
Yeah.
Yaani hawatoi ule ushindani wa kwamba tunahitaji kuingia kwenye first 11. Yaani Kibu Denis akikaa benchi, okay, haina shida. Habibu Kyombo akikaa benchi anaona poa. Sijui Mohamed Ouattara, sijui mara mwisho tumemwona lini. You see?
Yeah.
Injury.
Lakini ni tofauti na Yanga kidogo.
Yeah. Okay.
Yanga nadhani kikosi chao cha pili kiko competitive kuliko hiki cha Simba, kwa sababu kuna wakati tumeona Yanga wanafanya mabadiliko ya wachezaji 7 na hatuoni pengo kubwa sana. Yanga wanashinda mechi zao. Yaani leo akianza Ambundo, akianza nani, wote tunaona wanatoa ushindani. Na kuna wakati Nabi
Level ya Nkane na Ambundo ni sawa level ya Morrison na Jezi Moloko.
level sio sawa, lakini nasema ule ushindani ambao wanatoa wakipata nafasi.
Ama Ambundo na Kibu unamchukua nani?
Sasa swali jingine hilo sasa.
Watu wa timu mbili hao, sio first 11 Simba na Yanga, Ambundo na Kibu.
Wewe sasa tatizo umempeleka kwenye swali jingine tofauti na
Sasa si ndio maana sema level ya ushindani, lakini useme level ya quality.
Ndio hivyo hao wachezaji wawili ambao sio first 11.
Yaani quality lazima watazidiana level.
ndio nimesema level ya ushindani.
Quality wanazidiana, yeah.
Kwa hiyo ndio iko pale pale.
Kama mwingine umesikia vizuri, nimesema level ya ushindani. Level ya ushindani.
Kwa hapa Mkai shida yake ilikuwa ameulizia ubora, hajauliza ushindani, kauliza ubora.
Sasa kama ni ubora kuna tofauti kiukweli.
Unajua sasa
Utofauti upo kama lakini tunaona sasa hivi Simba wanajaribu kwenda huko kujaribu kufanya usajili wenye quality zaidi. Ndio maana unaona Saido sasa hivi anaingia kikosini.
Yeah.
Peter Banda nadhani anapona na yeye ana quality akiwa yuko fit huyo. Wataingia sokoni, watajaribu kutafuta mshambuliaji na namba 6 kama ambavyo wamesema.
Peter Banda unamkubali sana.
Mimi Peter Banda namjua.
alafu kipimo cha level ya ushindani kwa Simba umeiwekaje? Yaani kipimo chake ni kipi? Au kwa mfano nikwambia katika wale Simba sio wanachezaga mshambuliaji mmoja mbele, wale viungo watatu washambuliaji wa nyuma wale. Nikisema uniambie okay, kuna Chama afu wengine wawili na nani?
Kuna Saido,
Na nani mwingine?
Sako.
Sako. Kwa mfano Okra akiongeza pia jitihada zake aweza akamchallenge Sako.
Nice, umesema akiongeza jitihada.
Ndio nasema sasa. Kwa sababu inawezekana Banda.
Anaweza. Vizuri anaweza na quality.
Sasa ni kwa mimi nafikiri ni kwa sababu tu labda mchezaji tu yani muda mwingine naye aliamua tu kushusha mabega, lakini ile level yani wanaweza kabisa wakakompete pale.
No. Yeah.
Na kwa mfano Ouattara amerejea kutoka kwenye majeraha. Kwa Over team yeye mwenyewe kumuonesha kocha mpya nini ambacho anaweza akakifanya.
Yeah.
Katika eneo la midfield tulikuwa tunajuaga ni Jonas, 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 lakini sasa hivi umemwona Kanute pamoja na Mzamiru.
Yeah.
Kwa Jonas naye ni muda wake wa kumuonesha kocha mpya kwamba nahitaji ile jezi yangu tena irejee. Kwa John Bocco alikuwa aanzi msimu kabisa yani, na kuna muda alikuwa ni majeruhi, baadaye akapona na kupona kwenyewe bado akawa benchi, naye akamuonesha Juma Mgunda, nataka ile jezi. Kaweka saizi Western akamweka bench. Kwa yule ambaye alikuwa anayeanza pale inabidi aoneshe. Kwa sasa hivi Moses Phiri saizi akishapona ayajua kwamba John Bocco anafunga sasa hivi back to back.
Yeah.
Kwa hali ya kawaida kocha atataka kumtumia. And then sasa hivi Moses atakuwa anaangalia sasa katika wale viungo watatu washambuliaji, mmoja wenu mimi nahitaji jezi yangu. Kwa kocha ambaye sasa hivi amekuja sio mjinga, lazima atauliza Juma Mgunda, okay, timu yako ilikuwa ina perform vipi? Nani pia alikuwa anafunga magoli katika maeneo haya? Kwa ataziangalia na zile namba za Moses kwenye assist na magoli, maana amesaidia magoli na amefunga. Atasema okay, is a good player, bado hajapona. Yeye Moses atatamani apone kabla yule kocha hajaanza mechi yake ya kwanza. Sababu yule kocha pia akianza mechi yake ya kwanza, Saido ana perform, Chama ana perform, Sakho ana perform vizuri, atamgeukia Moses aombea, okay, naona namba zako ninazo hizi mkononi. Sakho ana perform vizuri, Chama, Saido, my friend, wait kidogo, wait kidogo kwanza nijue jinsi gani, kwa sababu ni lazima kocha umuelezee mchezaji kwa nini unakaa nje na kwa nini unaingia kucheza. Huwezi tu ukamnyofoa tu explain, kwa sababu mchezaji naye anajiona. Mchezaji unajua sio wajinga, akicheza vibaya anajua leo nimetepeta. Akicheza vizuri mechi mbili tatu mfululizo, anajua niko kwenye moto. Kwa hiyo ukishamweka nje lazima umuelezee kwa nini nakuweka nje, kwa sababu atahoji, boss please, mimi nacheza vizuri sana, why niko nje?
Kwa hiyo
Kwa hiyo hata hiyo level unasema ya ushindani itakuja, Moses atahitaji jezi yake irudi. Oko ataona oho, I've got a problem hapa, hapa nina tatizo, na mimi mchezaji wa kigeni, inawezekana msimu ukiisha watu watasema tupishe, naye atataka kuonesha ile level kwa sababu ameshaona Saido pia ameingia mlangoni.
yeah.
Kwa automatically mchezaji atakayekuwa anataka kubaki Simba hatakuwa na choice nyingine zaidi ya kumuonesha kocha kwamba na mimi nahitaji ile jezi. Kwa hiyo itakuwa pia kwa Jonas, itakuwa pia kwa Ouattara, itakuwa kwa kila mchezaji kwamba ambaye yuko pale sasa na mimi nahitaji ile jezi. Ambao wanazo zile jezi watakuwa wanaona nahitaji kuibakiza hii jezi. Kwa hata John naye atakuwa na mimi nahitaji kuibakiza. Kila mtu atakuwa anajua, na hapo ndo level sasa ya ushindani inapozidi kuwa kubwa. Kupata ule ubora kwa nafasi moja, kupata wachezaji wawili katika level ile ile ya juu, kuna timu chache sana, sio tu Tanzania na Afrika, duniani timu chache sana katika kila nafasi kuna mchezaji wa level ile ile ya juu, chache kweli kweli, ni ngumu kufanya hivyo. Nafikiri hata Yanga, Simba, Azam kwenye ubora wao, nikianza kurudisha nyuma misimu kadhaa iliyopita, yani kukuta katika nafasi moja kuna wachezaji wawili wenye level ile ile, sijui ilikuwa msimu gani. Kama kuna wasikilizaji wanaosikiliza wanaweza wakaniambia hapa, katika kila nafasi kulikuwa na wachezaji wawili wenye level ile ile. Niko hapa kila la heri.
Eneo la ulinzi.
Hivi sorry kidogo.
Katika level ile ile.
Yondani na Cannavaro.
Nani mwingine alikuwepo sasa? Yaani nyuma yao, yani mtu atakayekuja yani. Yaani ukitoa Yondani mwingine nani kwenye benchi alikuwa na level ya Yondani?
Hivi George, unahisi Kennedy hawezi kumchallenge Onyango?
Kuna
Au Kibu yule wa msimu uliopita hawezi kumchallenge Sakho? Yaani kuchukua nafasi.
Bwana.
Unajua kuna point yangu hapo nataka nielezee George akishanijibu. Unahisi hawawezi?
Kila mchezaji anaweza kuchukua jezi ya mtu yoyote uwanjani.
Kwa hiyo tukubaliane kwamba wachezaji wanaokaa benchi wa Simba wameridhika.
Sawa, ameridhika hiyo yeye anaweza akasema. Mimi siwezi kumsemea mchezaji kwamba bwana wewe umeridhika, yeye mwenyewe ndo anajua kwamba ameridhika au vipi. Muda mwingine inawezekana anachokionyesha uwanja wa mazoezi, kocha labda jinsi anavyotaka timu icheze, anaona huyu aweza kanipa ninachokihitaji. Kwa hiyo kuridhika kwangu mimi, yani kuwasemea wachezaji wameridhika itakuwa ngumu sana, kwa sababu ile ni kazi yao. Yani ni kazi yao kabisa na wanahitaji kucheza. Sasa kuhitaji kucheza ndo unaonesha uwanja wa mazoezi nini kocha anachokihitaji, kwamba nini na nini ambacho unaweza ukakifanya, alafu okay, huyu anaweza akaperform katika level ambayo mimi ninahitaji na jinsi timu inavyohitaji icheze inacheza. Msimu ulivyoanza Onyango sasa alikuwa anaanzia mkeka.
Yeah.
Si huyu akarudisha nafasi yake. Kwa hiyo kile ambacho alikuwa anakionyesha tena uwanja wa mazoezi akaona okay, Mgunda akaona okay fine, kumbe unaweza ukacheza kikosi cha kwanza, umetengeneza partnership vizuri sana. Kwa hata Kennedy mwenyewe kuna kipindi hapa nafikiri msimu uliopita nafikiri akaanza kupata nafasi ya kucheza hata msimu huu pia.
Hata msimu huu.
Kwa ni yani mpira huko kwenye mahakama ya mchezaji husika. You want to play, show me. Lakini pia kocha kila anachokihitaji kwa timu kucheza, kwa sababu wachezaji ndio wanatengeneza muundo. Ni muundo gani kocha anaotaka? Kabla hajaondoka Zoran alikuwa hapendi kucheza na central midfielders wawili. Alikuwa anahitaji mmoja tu, na ndio maana alikuwa anacheza Kanute kwenye namba 6 peke yake na namba 8 wawili. Kaja Juma Mgunda anataka namba 6 wawili, ndio maana tunamuona Kanute pamoja na Mzamiru na namba 10 mmoja.
Mzamiru na
Kwa hatujui pia na Robertinho pia naye anataka nini. Inawezekana pia naye akataka single 6 namba 6 mmoja, kwa mmoja lazima ampishe mwingine, au wale walikuwepo inabidi kila mmoja amchallenge mwenzake. Kwa ile demand kwanza ya kocha first, kocha anahitaji nini? And then unaweza ukashangaa ukamwona mchezaji mwingine hata ambaye ulikuwa mtarajii, sababu kocha atakuwa anaangalia profile ya mchezaji anasema jinsi ninavyotaka timu icheze, huyu mimi ndo namuhitaji. Kwa hata tunapomuona Nabi, kuna kipindi watu wanasema Jezi Morocco, Jezi Morocco, lakini jinsi Nabi anavyotaka kucheza pengine anahitaji natural winger mmoja ambaye defensively mzuri, ni kama Jezi Morocco. Hata siku moja hawezi kukubali kumwacha fullback wake awe exposed, atarudi nyuma kuzuia na ataenda mbele, na mara nyingi hapendi sana kuingia ndani, anafanya uwanja uwe mpana. Kwa anahitaji yule mtu pia. Kwa inategemea na kocha anahitaji nini sasa hivi. So Spita sio kiungo mbaya, lakini sasa hivi unamwangalia Ongala kuna kitu anachokihitaji. Ndio maana hata kwenye big games, mechi hizi kubwa hizi, mara nyingi combination yake ni Akaminko Ndala pamoja na Kenny Muguna. Mmoja anajua ni destroyer kweli kweli, Ndala atafika atapola mipira, mwingine anaweza akapiga pass kuanzia chini, Kenny Muguna. Na Akaminko anafanya everything unachokihitaji, kwenda mbele, ataenda kushambulia, ataweka pressure kuanzia juu, atarudi katikati ya kiwanja, atafanya timu iwe inacheza kana mpira. Kwa inategemea nini unachohitaji. Kama unataka kucheza counter attack, mara nyingi huwa anamtumiaga Lianga kwa sababu ana uwezo wa kusogea mbele, kupiga pasi ya mwisho ama kufunga. Kwa hiyo it depends na mahitaji ya mpinzani na mahitaji wewe nini unachokihitaji.